Kwenye football sisi tunatengeneza timu kwa sababu ya mpinzani. Kwa hiyo Mashujaa tunawajua, tushacheza nao friend mechi, tushawaona kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo ni kitu kizuri kucheza na timu ambayo unaijua. Kwa hiyo tumetengeneza game plan kutokana na according situation ya mpinzani wetu. Tumemuona mpinzani wetu kwenye wide area defending yake haiko vizuri. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza hiyo plan kuweza kushambulia kama ulikuwa unaona tunashambulia kupitia wa mafullback wetu na kuongeza nafasi nyingi pale katika center forward wetu. Tulikuwa tunakuwa na ma center forward watatu kutokana na hiyo situation. Tulifanya hivyo kutokana na mpinzani alivyo. Yeah. Kwa hiyo kuna mechi inachezwa hapa Yanga na JKT.
Mwalimu moja la
Kwa hiyo tutaiangalia mechi. Kwa hiyo yote atakayefika finali maana yake tutakuwa tumemuona. Kwa hiyo tutarudi mazoezini siku mbili hizo zilizobaki kutengeneza plan kwa ajili ya mpinzani ambaye tutakayecheza naye mechi inayofuata.
Subiri subiri kidogo na wengine wa.
Wachezaji wapya.
Ukumbuke kwamba hii timu ina wachezaji wengi wapya na hii ndio kwanza mechi ya kwanza ya mashindano. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa combination ya timu. Kweli kuna shida ya final third katika timu yetu, na ni kitu kigumu sana, sio katika timu yetu tu, kwa timu yote. Kwa hiyo sisi makocha tupo kwa sababu ya kupunguza matatizo, sio kuondosha tatizo moja kwa moja. Tunarudi mazoezini, tumeona hiyo final third yetu haiko vizuri. Wewe umeona final third, lakini kuna shida nyingine pia ipo. Kwa hiyo tunarudi mazoezini kutengeneza zile shida zisitokezee au zipungue mechi inayofuata, na ule ubora wetu ambao umeuona tuuzidishe, lakini according to situation ya mpinzani ambaye tuko naye.
Ni timu imeingia maingizo mapya na huu mchezo mkubwa, kuna wachezaji waliingia na tempa, unaona anavyokimbia anaonekana kama ana fitness, lakini tempa ya mchezo. Na sisi tumeona baadhi ya wachezaji na mechi kubwa, hata sababu tulipofanya, kuna wachezaji tulioingiza tukaona kabisa tulifanya makosa, wameenda kuidrop timu. Baada ya kuipandisha timu juu, wao wameenda kuishusha chini timu. Kwa hiyo tumejua kabisa kuna wachezaji wana tempo ya mechi, tutaenda kukaa nao, tutafanyia kazi uwanja wa mazoezi, tuone tunawatumia wakati gani. Kwanza kuna uwanja wa mazoezi, ni beki wangu mmoja anayemtegemea Masika Kiki ambaye anatumika na timu ya taifa aliumia kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tukamlazimisha beki mwingine kuanza kumtrain yule ambaye tumemsajili kwenye ligi daraja ya kwanza. Na akaja amecheza vizuri, amejitahidi na akaumia. Alipoumia basi hapo ndio kawa plani ilipoharibika. Kwa hiyo kosti ya injury ya mabeki wakati ndio kusababisha sisi tupoteze mechi ya leo.